Hi guys, welcome back to BENNANN Family. It's the BENNANN Family here. And guys, today nimekuta mamangu off guard. So, guys, this is our routine every night. We talk about, we have questions and we ask our mom different kind of things. So guys, stay tuned until the end.
Okay, welcome guys to BENNANN Family. Na msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Tunakwanga na every night before we sleep tunapiganga kastori, unawapigia kastori, either tunasoma Bible ama tuna like tu unawapea kastori fulani, ma advice hapo. So leo Nicole ameamua, mbona umeamua leo tunia sikuwa prepared?
Hiyo ni shauri yako.
Hmm? Sikuwa prepared, mtu prepare dada simpei pillow. So saizi ni saa ngapi? Saa 5 ya usiku, bado tujalala. Na ndo Nicole anaanza, ay, wachana nayo hapo stop. So Nicole ameanza, unashona ama wewe umetuambia tu nini na ni saa yake ya kwenda kulala na unashona.
Okay.
Aki Nicole, video mtu unatayarishanga watu, but it's okay. Sitaki kukuambia no. It's okay. So guys, nilikuwa nawaambia karibuni sana kwa BENNANN Family. Manze aki road to 1000 subscriber. Please, please, please. Kama huja subscribe before Nicole tuanze, aki pause kidogo, teremsha hapo chini, teremka hapo chini, finya yako subscribe, yako ka subscribe nini button. Manze ni free tu.
5 seconds when you subscribe.
Road to one, road to 1000 subscribers.
5, 4, 3, 2, 1.
So okay, sawa.
Subscribe, guys.
Na Didi akiamuka shauri yenu. So Nicole, mmeniita hapa. Mlikuwa unataka nini? Mnataka kuniambia nini?
So today's question of the day.
Mhm.
Why do girls have period na vijana wapatana period?
Sijui ni wasichana, girls wanapata period. Dada stop. Girls wanapata period. Boys wanatairi, wasichana wanatairi. Unajua kutairi nini? Mbona unacheka?
Sijali.
Mbona unacheka? Girls wanafaa tairi?
Mm-mm.
Hmm?
Babo, but kitambo walikuwa na tairi.
Mhm. Ya kitambo kitambo sana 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 girls walikuwa na tairi. But ilikuwa no, si enzi zile, mimi ni wajuzi bana.
What's
Ah, kitambo si ma 90s, sisi watu wa 90s hatuku nini, hatuja nini.
Okay.
So watu wa kitambo kabisa ndo walitairi.
Nicole.
Wasichana walikuwa wanatairi kitambo. Lakini Darius period, Nicole not Darius period, msichana ukigrow like kuna hii stage tunaitanga adolescence, si unajua?
Thank you God though.
Already ushaanza zingine hizo zenye msichana anaona changes ya body. Si already uko na umepata. Mimi sijasema uanze kuficha, like unajua je msichana ako adolescence?
Akianzia kumea breast.
Mhm.
Akianzia
Sijui kama unasikika juu sijaweka mic.
kumea breast ama akianzia kupata hairs on maybe the back, the
Mhm. Aki call sijaweka nini? Aki
on the mom, what do you call them?
nini? Mhm.
Here
Makwapa.
Mhm.
and some other places where I'm not confident to see.
Armpit zinaita. It's okay, chenye yuko comfortable usiseme. So hiyo ina happeningi kwa girls juu sisi ni girls. So mimi sasa nitatafuta njia gani rahisi ya kukuambia. Like girls lazima wapate. Girls wakifika hiyo stage ndio ujue we ni umekuwa a woman, huwa tunapata period. Na unajua msichana akishaanza period amekuwa big girl. Yeye akianza mchezo za ujinga, zile stories za sex zenye anakupigianga. Akianza ku have sex anakuwa nini?
Pregnant.
Akikuwa pregnant anakuwa
Future kumeharibika.
Kijana.
mama. Ukikuwa mama at that age, small age, unaachia nani mtoto ukienda shule?
Mom.
Cause no, ooh, can never be me.
Hakuna, hakuna, hakuna mama.
Ai, lakini si poa, unaelewa?
Mm.
But tu ni poa tu kujitekea. Ndio nakwambia msichana akianza hiyo story. Darius na wewe vijana ni nini apart from vijana, lakini wewe bado ni mdogo. Vijana wanaanzanga kuchange sauti.
Me no, me no.
Za boys unajua?
I know.
Mm.
Wanaanzanga?
Young boys.
No, they are like girls hapo kwa
Mhm. Benz.
Yeah.
ku
But for first, for first mom, ukizaliwa ni a baby voice.
Ngoja Darius kwanza nione kama anajua. Mhm. Mhm. Mhm.
U, u, ukiwa
Stop kucheka ni kweli.
No, laughing for something.
10 ni ni almost a base,
Mhm. Mhm. Mhm.
Almost.
but But ukiwa 20 ni
Yaka kako side gani? So hapana, kuna vijana wanaanza kuchange sauti na 9 years. Sasa yuko 7, 8, 9, waanze kuambia "Ah."
Ah.
Alafu wanaanza kusikia ni kama anataka kutembea kikaa hivi.
Kama classmates wangu.
Unaona wanaanza to behavior weird. Unasikia wewe?
Na mostly they protect us class yetu.
Boys wanaanzanga hivyo. Boys wana nini
Hatubuliangi class yetu.
juu ya boys is boys. So inakuanga ni stage kwa girl. The more unaendelea ukigrow tuta deep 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 deep. But already zile nini zingine unajua. Rahisi unajua.
Me, I know for daddy, for boys.
Unajua story ya boys ni wana
They start growing hair and they start
Ah, stop Darius.
bedwetting, like they have dreams and then they have dreams, so they bedwet.
Ati wanaanza dream, ati wana bed wet.
Yes, night dreams.
Inaitwa night dream. So wanaanza kudream.
Night dreams. Night dreams.
Akitanga night dream. Inaitangwa hivyo.
Wet dreams.
Wet si night we. Tafuta hiyo jina.
But mimi ndo
Atafuta hiyo jina.
So
nimeipata bado.
Ni wet dream.
grow up nitakuwa mimi na wewe ni
Dadi takwambia hiyo time
That is
My first.
ikifika, saizi you are still a baby. But aki msituataka hapo, mbona hizi story Nicole anauliza Darius akiwa.
It will be my first.
Si we ni big brother.
Guys, this one hakuna boys na girls. Tuseme kama dada yuko home.
Meza kitu unakula, you can't kuongea ukikula. Moja itaenda first, ingine ifuate. Sawa? Excuse your manners.
Okay.
Mom.
So let's say there's a baby sister which comes. Then I'm not around, mom is not around, or dad is not around. Then she has her first period. Then Darius doesn't know how to use anything and he doesn't know anything about pads.
Si utalanda umwelp, si ndio? Wow. Huwezi help tukiwa na baby sister.
Neza.
Na aanze period ni nini?
Wow.
Si unaona, you know. But sasa siku hizi unaona time, unaona wakati wetu Nicole, hatukuanga tunafunzwa boys wakiwa.
Si mpaka huko shule tunafanyiwa hivyo, but some of them walijua.
So obvious wanajua cause wengine ni big brothers na wako na small sisters. Saa ingine kama tuseme huku for example, huku watu hawana nani, si nini unafanya?
Unatengeneza nini na
Mom.
Watu wana like unapata wewe ndo big brother peke yako, Nicole ni small brother na wazazi wako jobs. Unaona huku hakuna nannies, hakuna relatives karibu. So akianza utafanya, si wewe kama big brother unafaa kuwa umeshasoma. You know, but kwa class ya watu wafukuzangu mnasomanga nyinyi wote mkifika hiyo ni adolescence ya kusoma.
Mom. Mom.
Mm-mm.
Kusoma na iko kwa kitabu na wanaletewa kwa exam.
No, I can't get, there is no ever subject.
Wewe no. Nicole, iko science we, stop kubishana.
Mm-mm. Mom, science we have never, mom.
Nicole, stop pointing.
We were told differently.
No. Ndo nakwambia sisi adolescence ni niko kwa kitabu ya science. Sijui ni grade 5 ama ni 6. Niko usikiagi anazijua. Usikiagi Nicole anazijua.
That is back home, mom.
Nicole bado hujafika kusoma. Ngoja ufikie utaona mtasomeshwa kwa class iko kwa kitabu. Sasa hivi uko grade 5, ngoja sasa utaanza kuziona the more unapanda. Na juu inakuja kwa exam. Kwani ikikuja kwa exam kijana anaulizwa stages za msichana za adolescence, atasema hakuwa, zinakuanga kwa kitabu na inakuja kwa exam pia. Yeah. Yes.
But see, we were taught differently.
Wachana na hizi zenye mnaitangwa girls nini?
Tuliitwa, tukaenda tukasoma about adolescence.
Si ndio nakwambia hiyo mlikuwa mnaitwa kunini kuongeleshwa, si ndio? Girls peke yake kufunzwa. Lakini sasa Nicole,
Boys walienda zao.
Mm.
you learn to listen sana kwanza.
Mm.
Cause hizi za kufunzwa za kitabu ziko na lazima afanye exam kama wewe. Kuna hizi zingine deep zenye sasa tuwezi funzana sijui nini hygiene sana sana za msichana boys wakiwa, hizo ndo mnaitwa. How kujitake care mkiwa hizo stage, siwezi kufunza Darius akiwa, hizo ndo unaitwa. Au kuweka hizo pads huwezi funzwa Darius akiwa, unaelewa? So kuna zile zingine mnachukuangwa mkafunzwa ndo mkuwe comfortable, ndo uelewe. But kwa class kila hadi wewe utasoma. Kesho pigia kazini yako Niko, funika tumbo.
Mom. Oh. Mom.
Pigia kazini yako Niko, muulize umekula sukari enough leo.
Mom. Mom.
Nimebakisha moja.
Mom.
Lakini umekula enough kunywa maji.
Mbona ukiongea kila siku hivi?
Ongea na
Ndo mi nimezoea kuongelea, unajua si nimezoea kuongelesha na action. Sijazoea kuongea hivi sasa aje hivi. Haya sasa wacha niongeleshe nikiwa hivi.
Utaimuvisha ni kichwa.
Unaelewa? Eh.
Hiyo ni kichwa.
Sasa Nicole, ulikuwa unataka nini zingine ulikuwa unataka kuniuliza aki?
Okay, my next questions. Mom, what is the like craziest thing about adolescent inaweza kufanyikia ukiwa class? For boys or girls?
Kupata hiyo kwa msichana, boys nini itawapenia kwa class hakuna. Kwa msichana ukipata period kama huko unajua.
So what will you do?
Ukienda kuamka. Eh?
What will you do? Kwanza mimi nimekatisha kijana hapa, hapa, hapo na hapa.
Ndo maana nakwambia au vijana wakikuwa home wameshasikia wakiguziwa na wazazi wao kama Darius, mimi ndataka Darius na Daryl ndataka wakuwa wanajua story about period, ndio akiwa kwa class hivyo anaweza kuwa hivyo venye unasema wewe uko katikati ya vijana na unaenda hivi kuamka, kumbe ulipata period na ujui, ama ndo mara yako ya
So unataka
Kuna usikiangi ukipata first time.
kwanza na ujui. Kuna mtu asikiangi first time, huwezi jua ni nini unasikia Nicole. Hata kuna wengine wamezipatanga for long lakini ajuangi ikikuja. Kuna watu wanaumangwa na tumbo, wana hizo zinaitangwa cramps. Aya, like hutaisikia ikikuja saa ingine. So akienda hivi kuamka kama alafu ikue kwa kiti amestain nguo yake, unaona kijana wataanza kumcheka kama huyu kijana ana discipline ya kufunzwa. Wewe unaweza anza kucheka msichana as a boy mwenye uko hapo next kusaidia msichana, tuseme wewe hukuwa na sweta. Kama uko na sweta unaweza jifunga
Lakini kama iko kwa bag lazima unajua classroom yetu, yes, classroom.
bag, unakalia bag.
No ma'am, nakwambia classroom yetu, I mean, mali tunakaa desk ziko hapa. Mali tuna hang bags iko hapa. So lazima tutembee ndo tuende kwa bags zetu.
So that's why ndo nakwambia kama hapo mahali umekaa hauna sweta, kama huyu kijana mwenye ako kando yako ni kama Darius, na Darius anajua stories za, anajua kupata period si kitu ya kuchekelea msichana.
Na kwanza mimi ni front bench.
Unasikia?
Na usiwahi.
Kama as a big boy, wezi si wewe kama kijana, so unamchekelea kwa nini?
Ni ya feeling that ako nayo.
Unaweza mchekelea umfanye afeel vibaya, kukue amefeel hiyo shame, akue ni wale watu wasichana akikasirika ama akisikia aibu, anasikia aibu sana, ataenda ajiue juu ulimchekelea. Utasikia aje?
Maana anakuanga depressed.
Utafeel aje? Atafeel kuna mwingine ataichukulia umembully. Unanielewa? Na ni kitu tu kidogo ungemsaidia. Ukiona hivyo kama wewe ni kijana na uko na sweta Darius, unampatia hiyo sweta.
Mpaka mama alikuwa ananiambia hivyo nikiwa class.
Unaelewa? Una save huyo msichana na hiyo sweta yako, at least ajifunge kama hakuwa nayo. Ukirudi home, "Mam, mimi sina sweta yangu," hata asikurudishie, sina sasa umeshatupa hiyo, ina shida, acha iende. So unarudi tu home, "Mam, leo sina sweta, hivi na hivi ili happen." Hiyo ni kitu umehelp. Hata God ana smile akiwa heaven, si ndio?
Huyo atakuwa so happy.
Cause umefanya huyo msichana asifeel vibaya, ama hata wewe.
Atakuwa happy
Ama wewe sasa nilikuwa nakwambia ukiwa imehappen hivyo, hata labda hutaki kuamka na umeenda hivi kuamka kidogo ukaangalia imetoka. So kama uko na best friend msichana kwa class, si unamuita unamwambia akuchukulie sweta pale, unaelewa?
Niko na best friend kijana.
Ndo achukue. Ndio maana nakwambia nga msichana hafai kukosa tule tu tissue twenye nakwambianga pack pocket tissue.
Oh, pocket tissue zenye unanibayanga kila siku.
Hata sahii ukiendelea kukua kuwa na tu wipes, juu saa ingine utawipe hiyo nini ama hiyo tissue. Then after hivyo juu huwezi ngoja ufike home saa 8. Nicole, sipendi venye hiyo kitu unakula. Juu huwezi ngoja saa 8 ifike, unaenda sasa kwa mwalimu mwenye una trust. Sawa, unaenda unamwambia nini nini, umepata period imeanza, unapewa pad.
Kama anakujana.
Aya, ama anaenda unaambia teacher you want to call your parent, ni kama nikupick. Unaelewa? Cause nguo umeshachafua, so pads hata itakusaidia.
So, mom.
So na hivyo umeelewa sasa chenye inaweza happen.
Yes. So me, I think I'm lucky because my class teachers are girls and they taught us about that. So we have a nursing room. So when you tell the teacher I need to go, you go downstairs, go to the nurse, and then you tell her, and she has extra pads.
So hivyo ndo inakuanga eh. But sasa si unaona tulikuwa tunaongea about umeshachafua nguo nyuma, hauna pea ingine ya nguo, so unajifunika nini nguo?
Kuna tunakuanga nayo.
Shule.
Extra.
Eh,
There is
Shule mama.
unakuanga na nguo?
extra everything.
Shule.
Oh, naona ile siku ulishaienda viatu zikatokana, ukakuja na viatu zingine zile, ukapewa another new shoes. But ni huku home Kenya hakunanga hivyo.
Sisi time yetu ilikuwa very hard, Nicole. Kitu ya kwanza, mimi kuongea kweli sijaifunzwa na my mom about anything about period.
Then how did you know?
Any my sister, mimi ni a girl number 5. So my big sisters wajawai niuliza, wajawai niambia anything about period.
The last
Unaona? Those for Darius ashakula, sisi we don't want sugar.
This is so much for me.
Ingiza hapo. Darius, utamalizia? Unaona? Sasa sisi hatukuwa tunafunzwa anything about period.
Okay.
So then kuna watu hawakuwa wanabaiwa pads. So time zetu ulikuwa unapata kuna mtu anapata period, ana pads, ana nini. So watu walikuwa wana have kukata kitambaa, nguo yako yenye imezeeka nini, unaitumia kama pad.
What about infections?
Infection.
What about infections?
Sasa time yetu hatukuwa tunajua about hizo infection, sijui. But hatukuwa then sasa ukipata ukiwa shule, woi woi, vijana hizo enzi zetu hawakuanga wanafunzwa about period.
Na mlisurvive.
Walikuwanga hawakuanga wanajua.
Sisi mlikuwa mnachekeleka.
Wanasoma shule, lakini sasa ile kuambiwa nyumbani, unaona mimi kama venye nakwambianga usiwahi cheka msichana umemwona na damu huku nyuma kwa matako.
Kama anything imemfanyikia.
Ati umeona amesimama ako na damu, mbona umcheke? Unajua hivyo ni vibaya.
Kwanza tu unafaa umwambie hivi.
Stop kufanya hivyo.
Kama uko nyuma yako unafaa tu umwambie hivi.
Unamwambia sit down, please sit, sit, sit down.
Namwambia here you go.
Ndo sasa unamuelezea kwa masikio, don't shout, don't tell friends wako boys. Cause unaweza kuwa na boys wengine wabaya waanze kumbully na hiyo period nini damu, unaelewa?
Period yake.
So eri hata wewe kama una sweta yeye hana, you go call teacher, unamwambia kuja help fulani. Sawa? Na wewe pia hizo ni vitu tu zinakuanga normal. Ni life by the way, hata ni life, vitu happen hivyo.
Can have water.
Naelewa sasa?
Yes.
Period si kitu ya kusikilia aibu, si kitu ya kuchekelea mtu, si kitu ya kutosaidia mtu.
Big question. Kuna siku imeshaifanyika class ukiwa na classmate ama any
Kwangu mimi hapana. Mimi kwanga mi nilipata period nikiwa mkubwa.
classmates?
Unajua nilikuwa class 8 nikipata period. So nilikuwa big.
Now my age mates are
Eh.
How old?
getting it like 11.
How old, Mom?
Sasa nyinyi hata watu wanapata age yenyu, hata nimeona watu wamepata na 8 years. Nimeona mtu wa beshte yangu amepata na 8 years. Ndio maana nakwambia saizi uko big girl, saizi uko 10 unaelekea 11. Umebakisha 4 months uturn 11 years. So unafaa ukuwe prepared. Unabeba venye tu nilikuwa. Unakumbuka tukiwa Kenya nikikwambianga hizo nini naanza sasa kukupakia. Sasa ni kununua kabag kadogo kadogo, unaweka tu pads tutatu, unaweka tu wipes twako, unaweka underwear moja pack.
Niliona kadogo bedroom. I count the bag. Underwear moja.
Then ukipata period usikae more than 3 hours na hiyo pad.
Okay, so how do you know imeanzia? No, like umeshaanzia, yes.
Kujua imejaa kuchange ndo maana sana nakwambia uko na watch, uko na simu.
Period. Unajuaje imejaa? Oh, but then.
You check kama for example umeivaa saa 1, mnatokanga hapa saa 2, si ndio mkienda shule?
Saa 2, saa 3.
So tuseme umeivaa hapa saa 2, saa 3. So utakaa saa 2, saa 3, saa 4 toa for the sake ya usitaki eti ijae sijui.
Oh, so ningoje 1 hour.
Sasa si umeivaa saa 2 sharp, so hiyo saa 2 sharp yote ndo ifike saa like tu toa tu after two every 2 hours toa.
Okay.
Na kuitoa ndakufunza venye.
Ndakuwa na set kwa watch yangu basi, smartwatch.
For the sake tu ukue tu clean, usitake tu nini.
Because we are not allowed to use our phones in class.
Ndo nakwambia, lakini si mnakuanga na mawatch shule nini kwa class hakuna clock.
Clock. No.
Sasa si ni hivyo. Sasa unatoka hapa umeona umetoka saa, then uko na lapi shule, nyinyi msomangi mavitabu,
Na lapi yetu.
Mom.
mko lucky. Nyinyi mko na laptop.
Si, sisi tulikuwa na tablet.
So the whole day played.
Sasa ndo saizi unaanza kutumia.
Mom,
So hivyo ndo nilikuwa nawaambia.
Mom. What the hell? Do you think there is
Usiache kubonda hiyo kitu. Ita make noise.
Do you think there is anything that I should know more about having period?
Sasa more kama nini tu ni kukuwa msafi, like will nini more and more, but mostly kukuwa msafi sana.
Me, I'm not even.
Kuoga. Unafaa uoge asubuhi. Uoge before umeoga asubuhi, umevaa hiyo pad. Hata unafaa ukuje tena si nyinyi mnatoka shule saa 8. Come take a shower juu umesikia hiyo joto yote umeshinda huko. Then before you sleep you shower.
Then asubuhi.
Then asubuhi is a girl juu umelala overnight. Hivyo kama ukiwa unaoga asubuhi na jioni, si unaona ni normal?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Si unaelewa?
So in one day umeoga 3 times.
So unaongezanga inakuwa 3 badala ya 2.
Times 3.
Sasa inakuwa tu safi cause ni girl. Then Darius ako hapa kukusupport ukipata credit nipe.
Craving, mom. So, about craving.
Eh, Nicole.
No, niko na nini ingine lakini cravings unaweza pata kama gani?
Hiyo usianze. Sasa cravings.
Kama kucravia kitu.
Mimi sitaki uanze kuwekelea ile time utapata period eti mama ulisema mtu ana hapana, mtu ndo ana mtu chenye ana feel.
Mimi najua nitakuwa na cravia.
Wow, hiyo yako si craving.
No, yangu nitakuwa na cravia vitu like for
Sasa huwezi jua, ati huwezi plan. Ni kitu tu inakujanga venye. Unakumbuka pesa ingine unaniambianga akimama nasikia kukula sijui kitu fulani. Craving ni kitu kama hiyo unaisikia. Si kitu ulikuwa umeiplan.
Ni vile ulikuwa unasikia.
Ni nini umejaa hapa pilo? Oh, so inakuanga kitu kama hiyo. Na nyinyi mko lucky, time yetu sisi hatukuanga tunaambiwa anything.
Amko hata mnakalishwa chini kuongelelea about hizo.
Shule, about shule tu. Shule tulikuwa tunaongeleshwa tu shule. But home mzazi akupigie, but alafu tena si eti mzazi hakuwa anatupenda.
About na teacher ni msichana.
Walikuwa busy. Mzazi ako kazi. Hey, kutafutia watoto saba. Kama sisi wenye tuko hai tulikuwa saba, eh?
Pesa.
Kutafuta food, kutafuta school fees, kufanya nini. Sasa unaona tuko watoto wengi. So lazima wakuwe busy.
Tulikuwa seven.
Akitoka hizo muscle zake amechoka.
Maybe. Na bado anakuja kupika.
Amechoka. Hapana, sasa hata kuja kupika juu kuna watoto wakubwa, sister zangu wakubwa kina Mama Lewi walikuanga kina Mama Mark, so watapika. But sasa unaona amekuja amechoka. Kama my mom alikuwa anachoka. Unajua mamangu alikuanga anauza mahindi. Chemsha.
Mahindi. Ah, mkiwa choma.
Eh, kwanza zile za kwenda, hapana, za kuchemsha boiled. So alikuanga anazunguka kama amezibeba. So akikuja
Hiyo kitu na vile ni mzito. Ni kama hii kati yetu tu.
alikuwa ana try kutu field. So that I love her so much. So hiyo kuzungusha akiuza, amerudi amekuja, alafu sasa atarudi aje kukuja tena kuanza kuwakalisha chini.
Hakuwa hata na Saturday.
Hakukuanga hao hawakuanga na nyinyi eti vile tunasemanga eti Saturday ni siku ya kukaa na nyinyi na Sunday, no. Hata kaa alafu unajua mko watoto 7 na kila mtoto ako shule. Na wanataka kukula.
Eh? Na wale wadogo.
Si wote mko shule. So wazazi walikuanga wana try sana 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 kutrace. Family ziko different. Unajua nyinyi mnadhaningi life ni kama hivi.
Okay.
Nakumbuka nikauliza poverty ni nini, mnaniambia aje? Hey. We unajua ushailala kama hujakula na si eti juu hutaki kukula. Unataka kukula na hakuna food.
Mimi maybe nikuwa na moods.
Sasa sisi hatukuwa na moods, tulikuwa unataka kukula na saa ingine food hakuna. Hey. That's why unaonanga sipendi story ya food ikimwagwa, sipendangi uchoyo, sitakangi
Sure.
Out.
hivyo kudhani ni kama ni kawaida kukuwa na kitu yenye uko nayo.
Songe.
Sorry. Sawa? Like si kawaida kukuwa na kitu yenye uko nayo. Ni favor ya God. Ndio maana unaona nashinda nawaambia hivyo, thank God, thank God always kwa kila kitu yenye uko nayo.
Okay, mom. Hii ni a funny question. Kwani ulichoose dad over all the men?
Kuna vitu unaniuliza surely. Ati kwa nini nilichoose dad? Mimi kivyangu. At
God told you to choose.
God told me, dad amekwambia God.
No. Jibu.
God,
Kwanza nakuanga ni mkind.
Jibu me.
God told you.
Ni mkind kabisa.
Oh.
Ni mloving.
Aww.
God fearing.
Oh.
Oh my God.
Aww.
Oh.
Ni mhandsome.
Aww.
Oh.
Really?
Continue, continue, continue,
Mnaniuliza swali na mnaninini?
Tuendelee, tuendelee.
continue.
Alafu ni best husband to me.
Oh.
Best father. Ama mnasemanga aje hiyo part ya baba?
Oh. He's the best.
Niliwaangusha?
So guys, this is what happens. Tukiambia dad, "Dad, let's go somewhere." Ako like, "Okay, mna pick only one thing." The next thing. Dad, he, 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 he.
Tunatoka hapo tusi
Tunatoka like five or five, five or six.
Sit down well.
five things.
Five or six.
Five or six things.
Whoa. So I love my dad. So.
But Kenya ilikuwa tajiri.
So, yeah.
And we are still rich, that is. Cause how, tell me how dad buys us a Nintendo Switch
Hivyo.
And a PS4.
and a PSC.
So hizo ndo reason yenye nilimtakia. Hivyo.
Okay, I have another question. Who did you date before that?
No one.
No,
Hiyo swali
Are you sure about
I
uliniuliza hata nikipika.
that?
know.
Unataka kujua nani nilidate before dad aje?
Nataka
Sikudate.
Yes, cause huwezi ukakuwa umedate mtu mmoja.
kujua na
Wow. Kwani una plan kudate wangapi?
No.
6.
Before upate bwana?
Nasema mpaka nipate right
Eh?
6 million.
one. Dennis aliniambia mom atafuta wa kwanza, then akimsumbua mwache ni huyo mwingine mwenye atatafuta wa kuargue na yeye.
Jesus. Ati wa kuargue.
Eh, niko like that is marriage si ya kuargue.
Unataka kuargue kwa marriage. Hutaki peaceful.
Aliniambia akimaliza.
Nataka beautiful.
Dennis uliniambia aje wewe?
Stop watching too much nini shorts. Hizo ni
I see a shot.
No shots.
shorts zile.
No, hiyo ni fountain. Ah, sio fountain.
Sio faulted.
Ni steak.
Sio steak.
Hizo wana watch.
Hadi si watching you your steak.
Wanapenda kuargue. So hutaki peaceful. We, no kudate date before you nini. You wait, you grow up, you fall.
Mom, and what about if you're a teenager?
Eh?
What about if Darius finds a girlfriend when he's a teenager?
Teenager unapata girlfriend umfanyie nini, umpe nini?
Mimi sijui.
Unaishi kwangu na kununulia nguo, na
Mimi
Mom!
kununulia sabuni, mafuta, na kulipia simu.
sijui. Mimi sijui.
Mom!
Unampata wa nini?
Spoil.
Eh, Darius, no.
Boy.
Unamspoil na nini? Uko na nini hapa?
And what about him?
Your money.
What about me?
My money. We,
Wow, look at that, guys. Kukua must lakini shida. Mom.
story yako.
So guys, you hear I've been told I can date when I'm 18.
Wait, nani akasema 18?
Let's see. When I reach 18, Mom will say 29.
18 na mimi hata sijaisema 18, nilikwambia 25.
Hey!
After 20.
25!
Eh, mimi nilikuwa big hivyo nikiwa
You had a child when you were 18, alafu unaniambia nini hapa?
No, it's
Eh?
sikuwa msiku.
19, Nicole.
Eh?
So, sawa. Mimi sikukupata sawa.
He had a child
Sawa eti nilikupata na 18.
Mi ningekupata nikiwa 18.
you were 19.
But I don't want you to make a mistake yenye nilimake.
So having me is a mistake.
No, you are blessing like kuget na hebu sikia.
So, wow! Wow.
Unakumbuka venye nilikwambia vitu venye ulikuwa unateseka wewe? Nikikufunga hadi sweta. Unataka mtoto wako mfungange eh.
Mama, mama, mama,
No, I want to explain.
Endelea.
mama, stop it.
I stop shouting. I want to explain it like kuhave mtoto kama hamna do.
Mom, explain.
Dad alikuwa shule, si ndio? Mi ndo huyo, ndo mi nilikuwa na try kwa hustle hustle, nimetoka shule. Then dad ako campus, ako second year, Nicole. Sasa unataka mtoto wako kuwa unamfunga shati za baba yake venye nilikuwa nakufunga?
No, ulikuwa.
No, swali tu. Do you want to, mtoto wako akuwe anafanya hivyo? Si unataka mtoto wako akuwe na so the mistake yenye nasema having a baby is not a mistake.
Mama, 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 umetosha.
Mimi siwezi sema ni mistake because wewe ni blessing kwangu. Ingekuwa ni mistake, watu unajua watu wengi wanapatanga.
How am I a blessing?
Unajua watu wakipata balls wengine wao wana abort kuua hao watoto. But hii for the love mimi sikufanya.
How could?
Nasema like sikufurahi venye ninakufunga mashati. Zinatokea huku.
Mom!
Aki. Kwanza sasa si unakumbuka hizo hata nikuonyesha mpaka mapicha zako ukijaribu kung'ang'ana kutembea ukiwa kadogo, alafu nimekufunga na makaratasi zilikuwa suruali zingine za karatasi. Bwe, mi siwezi taka upitie hiyo. I want you no, so that's why I'm telling you, I want you ukiwa uko umemaliza campus, uko job.
But I'll be rich. And mom, me, I want a man who will not eat my money. You spend your money and then we spend. No, your money is my money and my money is your money.
Yeah, you share, you nini?
But I keep most of my money.
No. Unaonanga si tukifanya hivyo na dad. You help each other, Nicole.
No.
Nowadays you help each other. If kabisa kabisa unapenda huyo mtu, you just help. Si watoto ni wenyu.
Maybe.
But kitu ya maana kwa akili usikuwe work. Usikuwe housewife, usikuwe nini?
Ati maybe Nicole.
Housewife.
Mom.
Kuwa mtu unajua kuwork.
Mom.
No, mama, unajua kwa nini nimesema maybe?
Nicole yeye amesema maybe.
Unajua kwa nini nimesema maybe? Juu maybe I want like more kids so I can adopt. Me, more, me, in total, not going to lie to you, but in total, me, I want 10 kids.
10 kid unazaa peke yako.
So I will zaa 6 and the rest I adopt.
Sani
Wow,
Adopt.
nini 20 Nicole.
that's good. So ndakuwa na grandchildren 10 from you.
So I can change their lives.
Oh, shu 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 shu.
Hivi mom
Tugonga tu.
Plus one.
hivi.
Na wewe utakuwa na how many kids?
Me, I want to change some kids' life, mom. I don't want them to stay without parents.
Bobo angalia hapa mom.
So unataka kukuwa na children, so mama to help them from
Mom. Hebu angalia.
Like, it's just like, it will be like a
mswe. Itakuwa poa.
Angalia huku.
children's home, but they'll be calling me like mom.
Niko na how many kids?
Dennis anambia niangalie hapa ako na how many kids wewe, si tulikuwa guys, mnakumbuka tukiwa shule ati mama hivi niona utakuwa na how many kids? 1 2 3. Sasa Darius nimemfuzanga hivyo anadhani.
Niko na 4 kids.
So, sisi tulikuwa tunafanya, Shule hii ilikuwanga mpya, I think 2024. Mom, mom, mom.
Oh, unataka kuwa na how many?
39.
Hey!
Ah, 5 years.
Blood of Jesus.
So,
Mom, so me, but guys, I think they remember the one that we
Ah.
So unasikia venye sasa nimewaambia.
used to do. Yes.
Nicole, umesikia? So I don't want you to make the same mistake tulimake na daddy.
How is it a mistake?
Mistake ni hiyo kutesa kamtoto. Aki unaona katoto kamevaa kamefungwa shati. Hadi kako aki guys niko
Unakaa ni kama unashikilia kasululu.
hadi venye ulikuwa unatembea, aki unatembea hivi unaanguka. So unaangalia hivi uko like, oh my God. Alafu sasa neighbors unaona wamefunga pampers nini. Unaelewa? So I don't want you kupata mtoi.
So they were ready.
Hmm?
So they were ready in short.
So yeah, walikuwa it's not hata walikuwa wameshaanza wako job.
Na kwani walikuwa wanaishi the same place?
Aya, tulikuwa tunaishi place poa juu daddy akiwa shule alikuwa analipiwa nyumba na sponsor. Alikuwa sponsored, alikuwa na mzungu wa huku ule mwenye daddy anaambianga atawapeleka kwake.
Wow. Ooh.
So amekuwa na sponsor kutoka akiwa high school. So mzungu alikuwa analipa university, then analipa nini.
Oh, I could like to be the sponsor.
So place tulikuwa
I think you shame on her, Nicole.
tunaishi ilikuwa inaitwa Iris.
Ule
Air rice.
Mnanisikiza kweli ama mko stori zenyu?
Oh, I remember. Yeah.
mom, ule mzungu
Oh, where we used to live?
Darius, we listen.
alitufunga, ule mzungu mwenye daddy yali pigia simu.
No, Darius,
So dad alikuwanga huyo. So dad huyo ndo alikuwa sponsor wake. So tulikuwanga tunaishi a very good place, Iris, Nyayo Iris Estate. Unaona?
Hmm?
Guys, mnajua Nyayo Iris Estate iko Lang'ata, iko karibu na Lang'ata Prison. Hii njia ya
Prison.
Prison.
Mbagathi, eh. So it's a big estate.
Mom, will you take me there one? What?
Ndakupeleka one day, yeah.
I'll be
One day.
Place yenye ulianzia shule ndo hiyo.
yes when I'm 9.
Ile place kwa tunakupeleka shule unatufuata mbio.
19.
Okay.
Eh, so hiyo tulikuwa tunaishi place poa sana.
Yeah, that was a very good place. I'm not going to lie.
Very good place in our,
Shule was very near. Eish.
so unaelewa?
Yes.
Lakini sasa before tukuje kuweka shule tulikuwanga sasa tushamali tokanga kwa hiyo situation, dad amemaliza campus, tumeenda internship.
So dad, you got me when dad was still at school.
Yeah, dad alikuwa shule.
Na ulikuwa unafanya nini?
Daddy alikuwa 22.
Na ulikuwa unafanya nini nje na wewe ndio the youngest?
Mi nilikuwa job. Mi nilikuwa young sijui mimi after high school mimi sikuenda campus.
How come so ulimaliza?
I was not lucky.
You didn't. Oh my goodness.
Nimeenda, si unaona sasa nimeenda, si nimeenda, umeenda graduation yangu ukiwa mkubwa, so nimeenda kusoma after nimenini. Nakumbuka ukimodel kwa graduation yangu. So mi nimeenda after.
That was embarrassing. That was so cringy.
Si unaona venye ulifurahi?
I wish I never do that ever again.
Aje?
That was so cringy.
Why? Like una mean?
Like seriously, that was so cringy.
Ku?
Catwalking in front of people and that was no, that was not even good.
Si ulikuwa mtoto?
That was so cringy. I wish I'll never do that ever in my life.
Wow. So una wish ungekuwa mtoto?
No, I wish I would never catwalk in front of people.
Ulikuwa kabisa unapenda kumodel ukiwa mdogo.
But I'm not nowadays.
So I have those videos naziweka for you.
Oh my goodness.
Ndakuwekea kwa birthday yako. Niko na hata hiyo ingine nilikuwa nimekufunga shati ukiwa unatembea hivi na suruali ya karatasi.
No, Mom. No. Mom, what about if my best friends come?
Uko mkubwa, si hiyo ni life past.
No. That would be so embarrassing. No.
Na huyu akiharibu mafuta yangu niweke hiyo yake na akitoa cushion zangu akijirusha huko tukiwa, unakumbuka ukiwa mdogo?
Yeah.
Tosha na Didi. Ehe, chenye tu mtu alinifanyia ndafanya.
Ni TikTok Shishana Didi ama ilikuwa too old because
Ndakuwa nakuja kwako nafanya vitu zenye ulinifanyia. Na nini hata sijui kama ina record. Hebu enda na nyuma hivi polepole uchungulie. Not go it Nicole to go.
mama niangalie please.
We ni kafupi unaweza guza na usiguze.
Hebu niangalie mom, sitaguza.
Daria, si Nicole umeenda kunini? Si. So sometimes it's nini? Mm?
Kuna box hii na mimi record out.
Akuja ukae chini ndaangalia.
New phone.
New stuff.
Eh, Nicole
Yeah, na record.
Mom,
umemalizana na mimi kweli. Ina record. Umeona ikijikount hapo juu?
I done.
Yes.
Oh, so wewe achana mimi na Nicole.
Mom, I think I'm done here.
Ehe.
Bye.
So, what was the question, Mom?
Nacha senye tu tumevaa nguo za kulala.
Mom, so I think me have started getting the emotions.
Emotions, eh?
Most of them are embarrassed.
Which embarrassing.
That is normal. So, but you have to learn how to control them.
No, Mom, you start getting that when you're. I think I've started getting those because I feel so embarrassed when I do something.
When you show my childhood pictures. Maybe we just keep it to myself.
But tuko mkubwa. Haya, ndaonyesha kwa your nini, kwa wedding.
Because no!
Ziplayiwe hapo kwa nini like.
No, mommy, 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 please don't do that.
Sikuremind mahali umetoka.
No.
Unakumbuka nilikuwa nimekupelekanga Kibera place yenye nimereiziwa alafu unaniuliza mom. Like ni memories.
Ulikuwa unateswa.
Sikuwa nateswa, that is where place yenye wazazi wangu na Daria, stop. No, no.
Unakumbuka nikikuuliza the question, kwani ulikuwa unateswa?
Wacha, rudisha hiyo kitu huko. No, hatukuwa tunateswa. Hiyo ndo nini wazazi wetu walikuwa wanafika hapo. My mom alikuwa anaweza ku
Your mom was
na my mom alikuwa anaturaise akiwa peke yake.
Wow. So mom, you have ever been in a divorce place?
7 kids. You know what? Ati?
Has your mom and dad ever divorced?
Hapana, alikuwa dada ako mbali na mama ako mbali.
Uh-uh, I see that face.
Nilikuwa natoa kitu hapo kwa meno.
No, guys, comment down below if you saw my mom doing something.
So Nicole umemalizana na mimi.
No. Mom,
Ai. Ehe.
this one is going to be a little bit hard. But how did you meet his dad?
Hiyo next time.
Me, I know already.
Hiyo next time.
Please, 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 please.
Nicole, nini unataka wewe? Unaniingililia personal sana na umeniambia unataka.
No, see, I want even me, you will ask me how I got my boyfriend. So,
Si mimi ndakuwa there and I will help you to kumwangalia. That one I will tell you with that.
hey,
I will tell you in another next video.
guys, this is going to be so cool because I'm going to ask me, my mom, and my dad.
So leo umenipata. Leo amenipata off guard aki.
For dad,
Usiku sijai make video usiku.
first time, Mom.
Aka kamejua YouTube aka kamtu. Kana nini tu pu kana. So guys, sasa aki si tunaweza sasa jiprepare tuende tulale.
Me, I will do prank next, mommy. I will catch you back.
We guys, sasa ni saa ya kwenda kulala. Please, please, please. Nicole, ndio unatuombea. Si wewe ndio umeleta kila kitu kwa kamera. Then pray for us. Leo hata ni siku yako ya kuomba, we go to Darius, come, it's time to pray.
Me, I never have a problem of praying.
We go to sleep.
We go to sleep.
Masaa imeenda.
Oh.
Kai. Aya, come.
Me, I don't feel sleepy.
11:40.
Nicole, aki usinifunue, nimevaa nini za kulala.
Pedi. Nataka kukaa next to my mom.
Si unajua tu huyu. Kuja kaa. Sasa utatuonyesha mgongo. Nicole, songa tu.
Mom, scooch over.
Okay, kaa pale nikushike.
Eh? I thought you were scooching. Okay.
Siku tujai tuwezi omba tukikaa ni kama hatujuani. So you pray. Kesho ni duty ya huyu. So hawa kila mtu anakuanga na day yake ya kupray. Lazima watu wa learn to pray. Si ndio? Aki mimi ndashika hiyo mkono Mungu wangu. Hey. Hey. Hapana. Go wash hiyo mkono. Alafu nisahau nitolee mtoto hivi matiti. Ashangae iko na chumvi. Wash mkono.
Chumvi kali.
Na una nisema mtu anachukua hata nguo ama tissue ana
No, we have that is, you remember we always have pocket tissue. Where is yours?
I left it
ama hata achukue serviette.
In the sink.
Hakuna any vyombo hapo, acha tu na, lakini mtu anawiangi kwa mkono.
Eh? Mom, ati?
Mtu anawiangi kwa nini jikoni. Next time unaenda huko kwa sink.
Kuna vyombo sisi sio ni sink pia.
No, hizo ni zenye mimi nimeziweka hapo, zile zangu za kutupwa.
Aya, 12.
Hapa ndo nataka
Oh my goodness.
Na tumenipata, alafu dimu najua kwa karibu kuamka Didi hapa. Nye. So guys, aki muombe light nini yangu inatoka.
Huu ulali leo usiku, huu ulali. Hey.
But you have to nini?
ulali tena, ulali mama.
Leo ni wewe. Haya. Okay. Amenawa mkono, stop behaving like that.
Daria, stop. Hii ndio mimi nashika.
Na hii ndio nitashika.
Na hiyo Darius yeye. Okay.
Nimeosha mkono. Nimeosha mkono. Stop being wicked
Sleeping.
Okay.
this Sunday.
Okay, Darius.
Mama, huyu anafanya.
I'm being humbled.
Usi squeeze.
Unaona?
I'm not squeezing anything.
Just shika tu hivi hivi. Be gentle.
Omba.
Okay, sawa, we ombeni, mimi niko sleeping.
Thank you, Lord, for the
Sleep, mama, utalala.
Thank you, Lord, for the gift of life. Thank you for the protection. Father, Lord, I pray that you're going to be with us. Father, Lord, I pray that you're going to help us. Father, Lord, I pray that you're going to bless everybody who is watching this video. Father, Lord, I pray that you're going to be with us, and I pray that you're going to protect us every day that We wake up. I pray that you're going to wake us up tomorrow morning, Father Lord. Father Lord, I pray that you're going to be with me as I go wherever I go. Father Lord, I pray that you're going to make tomorrow be the best day, Father Lord. I pray that you're going to bring my dad back tomorrow, safe and sound, Father Lord. I pray that you're going to be with him as he does his work. I pray that you're going to protect him, Father Lord. Father Lord, I pray that you're going to protect everybody in my family. I pray that you're going to be with them and guide them in the right way, Father Lord. Father Lord, I pray that you're going to help us with our dreams and all that stuff, Father Lord. Father Lord, I pray that you're going to help us have the happiest day, Father Lord. I pray that you're going to protect every single girl and boys, Father Lord. I pray that you're going to be with them and protect them as they start their journey of growing, Father Lord. I pray in believing.
Amen.
Surely goodness and mercy all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
shall follow us
Amen. Peace.
May the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God
and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore. Amen.
Peace and peace.
Peace and peace.
Peace. BENNANN family always Together.
Stay tuned.
So guys, aki good night, ati good night ini.
Good morning.
Baini, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Wacheni video ishi hapo guys, tukutane to another video.
Funny video.
Aki na mcomment hapo chini mwambie Nicole aache kushtukia tu mama yake. Hakuwa hata anamwambia. So tuonaneni guys to another video. Nicole, I want to know Darius don't nini. Tuonaneni to another video. Bye bye.
Bye.